Achia watoto wake. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Leave his family. Leave her family. Let her go. Let him go. In the mighty name of Jesus Christ. I decree and declare completely healing toward his life.
I receive.
Prophet George Jicho La Tai.
Shalom, shalom. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo umepata nafasi ya kunitizama muda huu, majina yangu naitwa Prophet George Jicho La Tai. Leo Mungu amenituma maalum kwa ajili yako wewe ambaye uko mahali popote na utapata nafasi ya kuangalia kipindi hichi. Ninakwenda kuomba na watu sasa hivi kupitia chochote ambacho kifaa chochote, uwe unanitizama kwenye simu, uwe unanitizama kwenye television, uwe unanitizama kupitia any medium, any medium. I'm going to pray for people today. It's going to be a move of the Spirit of God touching people, healing people, delivering people wherever they are. So wherever you are watching me from, don't skip it. Nataka nikuambie kitu kimoja. Katika Kristo kuna nguvu ya kutisha. Katika Yesu kuna nguvu ya ajabu. Saa ingine huwa nawaambia watu, Christianity is more than witchcraft. Christianity is more than Freemasons. Christianity is more than Illuminati. Christianity is more powerful than anything that you think it has more power than this. When you are in Christ Jesus, you become the part of him. Ukiwa ndani ya Kristo, unakuwa sehemu ya yeye. Anakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Hakuna nguvu ambayo inatakiwa iharibu maisha yako. I know unaniangalia but unalia right now. I know unatizama hichi kipindi lakini umekata tamaa. You don't know where to hold. You don't know what to do. But listen, Jesus is visiting you today through this platform. Jesus is going to touch you through this platform that you are watching me through. Through this, you are going to receive your healing. You are going to receive your blessing. You are going to receive a new season of your life. You'll have a testimony. Utakuwa na ushuhuda. It doesn't matter where, how, what you are passing through. One thing I can say, Yesu anaenda kukuhudumia right this minute. Because I'm going to pray for people. I have special anointing for deliverance. And I'm going to deliver a lot of people right now. And as I can say, through Holy Spirit, there is no barrier. There is no distance. Here you might watch me and think like, where you hold your phone or chochote kile, maybe you're watching me through TV and you can think like the power of God will never hit you. Trust me. Give me a few minutes. You will feel it. It is tangible. It is very powerful. It will hit you right there. What is your cry? Unalia nini? Unatamani kuona Mungu anakufanyia nini kwenye maisha yako? Inawezekana mahusiano yako yameharibika kabisa na hauoni namna ambavyo unaweza kutoka tena, namna ambavyo inaweza kuwa tena.
Inawezekana unapita kwenye kipindi kigumu kwenye hiyo ndoa. Inawezekana ni hiyo biashara. Una biashara nzuri, lakini una pressure za madeni, na still you believe in Christ, you believe in Jesus. You have no hope kwa sababu vitu vinapandana, mambo hayaeleweki. Hey, don't go anywhere. Kaa hapo. Baada ya muda mfupi, you will see the power from above hitting you right there, changing your story in the mighty name of Jesus. Lakini sasa kabla hatujaenda huko, nataka tusome neno la Mungu. Nataka tusome neno la Mungu kwa dakika chache kumuhusu Christ Jesus. Anasema nini kuhusu situation yako? Kwa sababu kitu kimoja nataka kuambia, nguvu kubwa iko katika Kristo. There is a very, a very great news that you are going to receive this week. This is your week. This is your day. Get ready. So, nakwenda kusoma maandiko, na nisamehe kwa kuchanganya kwangu lugha, lakini najua kwa masikio ya Roho ya rohoni, Roho Mtakatifu akupe neema ya kunielewa. Haleluya. Naomba tusome Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11, mstari tutaanza ule wa kwanza mpaka wa 4. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Hallelujah.
Amen.
Did you see it? Did you see it? Did you see it? Sikiliza nikwambie kitu. Kuna saa inawezekana unapita kwenye wakati mgumu. Kuna saa inawezekana umekamatwa na ugonjwa kwenye mwili wako na unaona kifo hichi hapa. Inawezekana uko full of fear right now, umeshakata tamaa. Inawezekana umeshazunguka kwa madaktari bingwa, umeshapoteza fedha nyingi, huna tumaini tena, hujui cha kufanya kabisa, umekata tamaa, unasubiri kufa. I'm telling you, nakwambia, you will not die. You will live. After few minutes from now, life is going to be on you, in you, and all over you. You are going to have the life of Christ right now. Iwe unaumwa, uwe ni mwathirika, uwe una kansa, uwe una matatizo ya figo, ini, chochote kile ambacho unakijua, lakini unajua kabisa hii ni shida na inanifanya nione kaburi. Biblia inasema hapa, naye Yesu aliposikia kwa habari ya Lazaro kwamba Lazaro anaumwa, alisema ugonjwa huu si wa mauti, si wa mauti. Akasema bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana atukuzwe. Saa nyingine unaweza ukapita kwenye mapito, lakini lengo la hayo mapito na hiyo changamoto sio kukuua, ila Mungu atukuzwe. Mungu anakwenda kujitukuza katika hiyo situation yako. Inawezekana umepita kwenye changamoto za kiuchumi, umekuwa na hali mbaya, madeni kila kona, mpaka njia za kupita unachagua, Hali ni ngumu. Inawezekana ulianzisha biashara ukakopa fedha nyingi, hakuna returning yoyote, vitu vimekwama, vimesimama. Trust you me, that is not for you to die. It is for the glory of Jesus. Why? Because he is going to do something right now, right this minute. This minute before I end, even right now as I'm talking, as I'm speaking to you, there is a power of God moving, and you can even feel it. You can even feel goosebumps around you. It is power. Jesus is going to deliver you right this minute. Kwa hiyo si kila changamoto unayopitia ni kifo. Changamoto zingine ni kweli kabisa, it look like you are going now, you are about to die, full of fear, no hope. You have tried everything, it didn't work. Listen, this is the voice of a prophet. I'm telling you, you will not die from that sickness. That cancer will never kill you. Hiyo tatizo la figo, hilo tatizo ulilo nalo kwenye hiyo mwili halitakuua. Hali ya madeni ulio nayo, hiyo pressure haitakuondoa. Kukosa tumaini, mahusiano yako hayaeleweki, kila ukianza kitu hakifiki na mwisho. You will not die. Today it is the end of that problem. It is the end. There is power that will touch you. Christianity is not about the words. It is about the power that we have. And that power is right there this minute. Already there. Already there. And it's going to touch you and change your story. Hiyo hali yako ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Walimwambia Lazaro anaumwa, njoo Bwana Yesu, njoo. Akasema, naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Hali yako ulionayo sasa hivi kwenye ndoa yako si kwa ajili ya mauti, ni ili Kristo atukuzwe. Hali yako ulionayo kwenye hiyo biashara si kwa ajili ya mauti, ni ili Kristo atukuzwe. Hali yako ulionayo kwenye hiyo kazi si kwa ajili ya mauti, ni ili Kristo atukuzwe. And he is going to glorify himself through you this right minute here. Give me few minutes. I'm going to send a prayer and you will be touched by the power of the Holy Spirit and your story will be changing. Na mahali popote ambapo utaguswa na nguvu za Mungu na maisha yako yakabadilika, usisite kutuambia ushuhuda wako. So tunasoma andiko la mwisho, alafu naenda kuingia kuomba na watu sasa. Andiko letu la mwisho tunaenda kusoma lipo kwenye kitabu hicho cha Yohana sura ya 11 mstari wa 20 hadi 26. Yohana sura ya 11 mstari wa 20 hadi ule wa 26. Anasema, basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. So Martha alijua pamoja na kwamba Lazaro amekwisha kufa, yuko kaburini ananuka, ana siku 4, lakini Martha alijua uweza alionao Yesu Kristo. Akamwambia, lakini najua Utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Martha, no. No, wanasema imani ni kuwa na hakika, lakini kuna saa inatakiwa utoke kwenye hicho kiwango ujue, you know for sure, you have to know for sure, ujue. Hata sasa hivi hapa ninavyoongea unatakiwa ujue kwamba saa hii huyu mtumishi wa Mungu akimaliza, akitamka neno, kweli napokea. Akimwomba Mungu, kweli napokea. Akimwomba Mungu, hii hali yangu inakoma leo. Akimwomba Mungu, aibu yangu inafutika leo. That you have to know for sure. Know. You know it. You know it. Feel it. If you know, it will be there. Martha alijua, akasema, lakini najua ukimwomba Mungu, Mungu atakupa. Anza kuandaa moyo wako wakati naenda kuomba. I'm going to pray. I'm going to pray. And the power of the living God in the name of Jesus Christ is gonna touch you there where you are right now and change your story. This is your time and this is your hour. Hii ni saa yako, hii ni majira yako, na hii ni zamu yako, na wewe unakwenda kuwa na ushuhuda usiokuwa wa kawaida. It is your time. Na mimi naamini Christianity is not a religion. It's a relationship with Christ. Christ alike. It's a relationship. It's not a religion. It's a character of Jesus in you. Ukristo sio dini, ni mahusiano na Kristo moja kwa moja. Ukiwa na mahusiano na Kristo unakuwa na character za Kristo. Ukiwa na character za Kristo, the power is guaranteed. The healing is 100% sure. 100%. Unajua, ngoja nikupe mfano mmoja kabla sijaendelea. Kulitaja jina la Yesu sio kigezo kama hauna karakta za Kristo ndani yako. Wapo watu fulani walijaribu kumkemea mtu aliyekuwa na pepo, lakini Biblia inasema walipojaribu kukemea yale mapepo, mapepo hayakutoka. Baadaye wakasema tunakukemea kama Yesu yule anayehubiriwa na akina Paulo kule. Wale mapepo yakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyie akina nani? Nyie hatuwajui. Unaambiwa waliraruriwa, they had to run naked, walikimbia pale uchi. Yes, walikuwa na jina la Yesu, but they didn't have the character of Christ in them. Hawakuwa na tabia ya Kristo ndani yao, ndio maana hawakupata matokeo yanayotakiwa. But listen, when you meet a person who has the Jesus character, things are not hard. Things are not hard. Are not hard. Trust me. In a few minutes, you're gonna see it right there. Right there. Wengine unaweza kusema, naita jina la Yesu. Do you have the character of Christ in you? Do you know him? Nimejaribu sana, Do you have the character of Christ? Okay, watch, sir. Right now, watch the people who we have the character of Christ. See the power that will change your life. And you are going to come back with a testimony. Unakuja kutoa ushuhuda soon. Lakini angalia watu ambao we have this grace. We don't struggle. We speak a words and your life change. It's going to change. Anything that you need.
Picture it. Think about it. Soon when I'm starting praying here, you will see the result. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo Martha alijua. Alijua. Martha knows for sure. Alijua. Na akasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Na mimi nakwambia hiyo ndoa itapona. Hayo mahusiano yatapona. Hiyo biashara itaanza kufunction. Mungu ataachilia wateja kwa ajili yako. Wateja watalocate the area that you are. Because here I'm talking about the God that he even know your home address. He knows it. He knows your home address. He knows right there where you are, where you're living. He knows. So right now, right this minute, we know the story about after that. Lazaro alifufuka. Alifufuka. Na maisha yako pia leo yanakwenda kufufuka. Maisha yako leo yanakwenda kubadilishwa, yanakwenda kutengenezwa. Lakini kama unaumwa, I want to teach people that there is power that can move through phones, through TV, through anything. That is what I want to teach people today. So if you're there, just stay there. Stay there. So nakwenda kwenye break ya dakika chache. Baada ya hii break narudi kuomba na wewe. Narudi kuomba na wewe. Tuna product ambazo zipo ambazo pia zitakusaidia. Kwa watu ambao mko mbali, kuna anointing oil. And kwa wale ambao kuna anointing oil, lakini kuna hizi zinaitwaje hizi? Tafadhali nisaidie jina. Hizi zinaitwa breast. Kuna bracelets ziko anointed special. Unaweza kuitumia kwenye duka lako, unaweza kuitumia kwenye eneo lako, unaweza kuitumia kwenye shughuli zako zozote, unaweza kujianoint yourself. They will be available.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Ile anointing oil ya Prophet George ndio hii hapa, inaonekana kama hivi, na pia ina jina la Prophet George hapo, na kuna anointing water inaonekana kama hivi, ina jina lake Prophet George, na pia kuna bracelet ambayo ndio hii hapa, na mimi ninayo ya kwangu pia. Vitu hivi vimeombewa na ni vitu ambavyo vimejaa upako na ni vitu ambavyo vimejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama tunavyojifunza katika Biblia, tunaona mafuta na maji vinawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa na hapa mtumishi wa Mungu amefanya hivi kwa sababu hatafika kwa kila mmoja mmoja wetu. Uko mbali, kuna wengine wako hospitalini, inawezekana uko na biashara yako mahali fulani, inawezekana wewe mwenyewe una mtu mwingine au rafiki yako, inawezekana kwenye familia yako au kwenye kiwanja chako au kwenye kitu chochote kile ambacho kipo. Mtumishi hawezi kufika kwa hivyo vitu vyote, lakini ameombea vitu hivi, na wewe ambaye utakayetumia popote pale utakapokuwa, nguvu ya Roho Mtakatifu imeambatana na vitu hivi ambavyo utakapotumia chochote kile ambacho unaamini, ukiamini kutoka ndani na kwa msaada wa Roho Mtakatifu vitakusaidia.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 257676 ama fika Buhongwa jijini Mwanza kuonana moja kwa moja na Prophet George Jicho La Tai.
Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Tumerudi tena. Nimerudi tena this minute. Now this is the time that I'm going to pray for you. I'm going to pray for you. Inawezekana unaniangalia in your room. Inawezekana unaniangalia in your business place, uko kwenye eneo lako la biashara, you're watching. Inawezekana unaniangalia uko hospitalini, umelala kwenye kitanda, huna tumaini.
Inawezekana unaniangalia na pembeni yako kuna mifuko ya dawa ili uweze kupata usingizi. Hali ni mbaya, uko kwenye maumivu makali. Inawezekana unaniangalia lakini hapo ulipo una pressure za benki. They are after you. Inawezekana unaniangalia sasa hivi lakini hapo ulipo moyo wako umejaa maumivu kwa sababu ya ndoa yako. Inawezekana unaniangalia right this minute. Ni kweli unaonekana mbele za watu unaendesha gari nzuri. Ni kweli unaonekana mbele za watu una maisha mazuri. Lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe, mapito unayopitia nayo na hofu ulio nayo. Hujui kama hali itaendelea kuwa ngumu kwa kiwango hicho, kesho yako itakuwaje? Yuko yule aliyemfufua Lazaro, anaitwa Yesu, ambaye Martha aliamini akasema, najua, I know for sure kwamba chochote utakachomwomba Mungu atakupa. The same here. First believe that through this prayer I'm going to receive my healing. Through this prayer naenda kupokea uponyaji wangu, naenda kupokea kazi yangu. Sikiliza, inawezekana umepeleka ma interview, umefanya interview za kutosha, umeshakata tamaa. No hope anymore. Listen, after today, you will not end this week. That job will be yours. That business will start to change. Hata wewe ambaye unanitazama na umeona pia hilo tangazo, hizo anointing water unaweza kuziagiza na zinakufikia within a second. Ziko namba za simu zinapita chini ya screen yako, zinapita. Hizo namba unaweza kupiga saa yoyote na ukaagiza ukaletewa mahali ulipo. Lakini pia hizo namba unaweza kupiga kwa ajili ya maombi. You need prayer right now, or you need to talk with me, call those number that you are seeing they are going there. Call them and I will pick them for you, and I will pray for you, and I will prophesy for you, and anything that you need to know, you will know. But right this minute, I'm going to pray for people. Going to pray for people right now. And I hope you are ready now for prayer. Mahali popote ambapo unanitizama, sema na mimi maombi haya. Na kama umekamata simu yako au kama unatizama television yako, kama unatizama television yako, unaniangalia kupitia television, stretch your hands towards me. Lakini kama umeshika simu yako, look into my eyes and my hand. Look on me, look at me. Niangalie mimi. Hakikisha unanitizama. Wakati naomba, make sure unanitizama. There you will see the power moving from me to you. Hakikisha unaniangalia. Hallelujah. I hope umeelewa hiyo instruction. So this minute, sema na mimi maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Ninaomba unioshe kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, unajua hali yangu ninayopita nayo. Bwana Yesu, unajua kilio changu. Kupitia maombi haya leo, niguse, niponye, nifungue, nipe hatua mpya katika jina la Yesu Kristo. Sema tena, katika jina la Yesu Kristo.
Sema tena, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zozote za giza hazina mamlaka ya kuchezea maisha yangu. Sema, nguvu zozote za giza hazina mamlaka ya kuzuia biashara zangu, ya kuzuia wateja wangu, hazina mamlaka ya kuharibu familia yangu, ya kupiga watoto wangu, ya kuharibu ndoa yangu. Nakataa kushikiliwa na nguvu zozote za giza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha kichawi, achia maisha yangu. Kila kifungo cha kichawi, achia maisha yangu. Kila ugonjwa, achia maisha yangu. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Katika jina la Yesu, roho ya hofu ondoka kwenye maisha yangu. Endelea kuomba pamoja na mimi namna hii. Roho ya mauti ondoka kwenye maisha yangu. Roho ya kukataliwa ondoka kwenye maisha yangu. Roho ya vizuizi ondoka kwenye maisha yangu. Roho ya mauti ondoka kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Napokea neema mpya. Napokea uzima kwenye mwili wangu. Napokea afya kwenye mwili wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rehema zako Bwana Yesu ziwe juu yangu. Rehema zako Bwana Yesu ziwe juu yangu. Nakataa kuendelea kuwa mtumwa wa mateso haya. Nakataa kuendelea kukaa kwenye hichi kilio katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nguvu ya utasa, nguvu ya ugumba, nguvu ya kutokuzaa, ondoka kwenye tumbo langu, ondoka kwenye kizazi changu. Kila uvimbe kwenye mwili wangu, achia kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Afya yangu kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, damu ya Yesu ipite kuponya na kutakasa, kuponya na kutakasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa kama umeomba maombi haya dakika hii, continue stretching your hand and I'm going to pray for you sasa. Sasa hivi naenda kuomba sasa kwa ajili yako, and you are going to experience the power. The power will move from my hands. The power will move from my eyes. The power will move from anywhere. But you will feel the power of God touching you right there. Kama una uvimbe, kama una shida yoyote, kama kuna kitu chochote, yani nguvu ya Mungu inakwenda kukugusa right there where you are. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I'm praying, I'm praying. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Right now, right now, right now, right now. I'm releasing the power right now. I'm releasing the power. The power of healing right now towards your life. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila nguvu za giza ambazo zimemshika mtoto wa Mungu huyu, kila nguvu za giza ambazo zinazuia hatua zake, kila nguvu za giza ambazo zinazuia hatua zake, out from her, out from him, out katika jina la Yesu, out katika jina la Yesu, out. I command you out right now, I command you out. Leave her life. Leave his life. Toka kwenye maisha yake, achia. Toka kwenye biashara yake, achia. Toka kwenye ndoa yake, achia. Toka kwenye familia yake, achia. Achia watoto wake. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Leave his family. Leave her family. Let her go. Let him go. In the mighty name of Jesus Christ. I decree and declare completely healing toward his life right now. Completely healing. Katika biashara yako right now, I release a lot of customers in the mighty name of Jesus. I locate them to see your place of business. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I remove every darkness upon your life right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Free. Free. In the mighty name of Jesus Christ. Receive that blessing. Na kama kuna ugonjwa wowote right now, kamata sehemu yoyote ambayo you feel pain. You feel pain. I'm releasing this special healing right now towards you. Healing over your body right now. Every sickness, I command you out. Every sickness, I command you out of him, out of her. Now, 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 now. Iwe ni uvimbe, iwe ni HIV, iwe ni kansa, ugonjwa wowote kwa jina lako, kuanzia utosi wa kichwa chake mpaka wayo miguu. Power in the mighty name of Jesus. Power in the mighty name of Jesus. I command that tumor. I command that tumor to disappear right now. To disappear right now. Huo uvimbe upotee, uyeyuke katika jina la Yesu. Hayo maumivu kwenye shingo, kwenye kichwa, kwenye mgongo, out. Out. Out in the mighty name of Jesus. Be delivered. You are free right now. There is a power of God moving. There is a power of God moving. There is a power of God moving. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ I prayed. Naomba baraka maalum kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na watoto wako na uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Kristo zikae juu yako. Shalom. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Prophet George, Jicho La Tai, na ninakukaribisha kuendelea kufuatilia vipindi hivi kutoka kwenye platform yoyote ambayo Mungu atakupa fursa ya kuona. Tafadhali tuandikie ushuhuda wako kupitia namba hii 07 07 59 25 76 76. Narudia tena, tuandikie ushuhuda wako, tuandikie kitu Mungu alichokufanyia, lakini pia unaweza kupiga 07 5 9 25 76 76. Shalom, shalom. Nikusisitize, hakikisha kama huwezi kunifikia umepata anointing water. There is power in this anointing water. There is special power. Make sure you get it wherever you are. Lakini pia kuna hizo bracelets, hakikisha pia unazipata mahali popote ambapo upo. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Ile anointing oil ya Prophet George ndio hii hapa, inaonekana kama hivi, na pia ina jina la Prophet George hapo, na kuna anointing water inaonekana kama hivi, ina jina lake Prophet George, na pia kuna bracelet ambayo ndio hii hapa, na mimi ninayo ya kwangu pia. Vitu hivi vimeombewa Na ni vitu ambavyo vimejaa upako na ni vitu ambavyo vimejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama tunavyojifunza katika Biblia, tunaona mafuta na maji vinawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa na hapa mtumishi wa Mungu amefanya hivi kwa sababu hatafika kwa kila mmoja mmoja wetu. Uko mbali, kuna wengine wako mahospitalini, inawezekana uko na biashara yako mahali fulani, inawezekana wewe mwenyewe una mtu mwingine au rafiki yako, inawezekana kwenye familia yako au kwenye kiwanja chako au kwenye kitu chochote kile ambacho kipo. Mtumishi hawezi kufika kwa hivyo vitu vyote, lakini ameombea vitu hivi, na wewe ambaye utakayetumia popote pale utakapokuwa, nguvu ya Roho Mtakatifu imeambatana na vitu hivi ambavyo utakapotumia chochote kile ambacho unaamini, ukiamini kutoka ndani na kwa msaada wa Roho Mtakatifu vitakusaidia.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 257676 ama fika Buhongwa jijini Mwanza kuonana moja kwa moja na Prophet George Jicho La Tai.
Achia watoto wake. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Leave his family. Leave her family. Let her go. Let him go. In the mighty name of Jesus Christ. I decree and declare completely healing toward his life.
I receive.
Prophet George Jicho La Tai